Kwa majina naitwa Ibrahim Urasa, known as Little Boy. Yani mshindi wa pili kutoka Unitalentshow Season 4. Kusema kweli hakuna kilichoniangusha, lakini pia vile vile wametaka kubalance. Yeah. Kwa kitu ambacho nime experience leo wametaka kubalance because ukiangalia Unitalentshow hakukuwahi kuwa mshindi wa kwanza wa kike ukijaribu kufuatilia. So yeah, so she's the one and she's the first one, she's my sister. Yeah, and she won. So
Ukisema unataka kubalance, it means kwamba kuna fairness imefanyika, sio reality. Sasa ukisema kwamba wametaka kubalance,
fairness imefanyika. Yeah.
ila sio kwamba vile ambavyo unadhani kwamba you deserve to be number one, right?
Always we deserve to be number one. Yeah. Lakini yeah, hivyo.
Okay, sawa. Baada ya mshindi kutangazwa pale, umeonekana kama like haujapendezwa na ile moment, umelia pale kwenye stage. Sasa unapotuambia kwamba watu wamebalance, kama unatuchanganya kidogo.
Okay, nimefanya, namshukuru Mungu cha kwanza. Yeah, namshukuru Mungu kwa sababu kitu nilichokifanya kitu kikubwa sana. Na nimefanya hivi kwa ajili ya familia yangu kuibadilisha na kwa ajili ya jina langu pia. Yeah. So yeah.
Kitu gani ambacho kimekuuliza sana sana kwenye stage pale?
I deserved to be number one.
Ah, okay.
Yeah, as you saw to the crowd nini, I deserved.
Na ulivyotoka nyumbani ulikuwa unatamani kwamba mimi ndio namba moja, si ndio?
Yes.
Unahisi umeonewa kuwa nafasi ya pili?
Siwezi nikazungumza hilo. Siwezi nikazungumza hilo, lakini kwa kutumia busara zaidi ni kumshukuru Mungu. Yeah, kwa nafasi.
Kitu gani ambacho unahisi kilikuwa kinakufanya wewe uwe namba moja?
Hey. Kipawa Mungu alichonipatia na ile grace na neema Mungu alionipatia kuweza kuonekana mbele ya macho ya watu ndio kilichonifanya hivi.
Unahisi Grace amekushinda sehemu gani?
Grace hajanishinda sehemu yote. Yeah, niseme tu hivyo. Yeah.
Kutoka moyoni kabisa, tuambie mshiriki gani ambaye pia sana sana ulikuwa unamhofia wakati kwenye mashindano?
Okay, sawa, umekuwa
Ingia finali.
Untouchable.
Untouchable.
Yeah, Untouchable.
Na sio Grace.
No, Grace akiwepo. Grace pia akiwepo. I say hii ngoma inafanya. Yaani serious.
okay.
Grace akiwepo.
Na tu niwaambie kwamba wote ni washindi, sema tu mmoja kura hazijaenea. Kwa hiyo huu sio wakati wa kusema kwamba wanapaswa kukata tamaa, hapana. Ni kujipanga kwa wakati mwingine kwamba wakati unaokuja afanye nini ili apate nafasi hiyo. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana sana sana, na kama mlikuwa mjui, hapa kulikuwa na battle la chuo cha kati na chuo kikuu, eh? Chuo kikuu, chuo cha kati, nani zaidi? Kwa hiyo wengi walikuwa hawajui, lakini hilo battle sisi tulikuwa tunaliona hata kwenye grupu kule tulikuwa tunajadili, hapa itakuwaje, vyuo vya kati, vyuo vikuu. Lakini tunashukuru Mungu, mshindi amepatikana, wote ni wanangu, wote ni rais wao, mimi nawapenda. Ila tu nina ombi kwa wasanii wakubwa, hivi vipaji hivi visiachwe. Yaani leo.